Ile Simba ule upako umerudi wa Roho Mtakatifu.
Kwa hii Simba ya sasa ni ya upako wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa yule mtakafujo kaondoka kabisa.
Hatuna mtakafujo. Yaani Simba ya sasa ni Roho Mtakatifu.
Sawa.
Nimeridhishwa kwa sababu tumepata point. Tumeshinda magoli mawili. Ila kwa kujitafuta sana. Tanzania tunaipenda sana.
Kama unatafuta madini hivi.
Kama unatafuta madini unachimba. Tanzania tunaipenda sana nchi yetu. Lakini Watanzania hatuipendi timu yetu ya taifa.
Sijakuelewa. Tunaipenda nchi yetu wa Tanzania, tuipende timu yetu. Kwa nini?
Hata ukiangalia timu ya taifa inapocheza tofauti na mnyama anapokuwa pale Lupaso. Mnyama anapokuwa kwenye kile kisinia kinatapika. Kinatapika. Lakini Stars anapocheza pale unahesabu tu Mwakitalima kakaa pale, sijui nani kakaa pale. Baba wa upako mzee Kuhani Musa kakaa nyumbani anawaangalia, anangamua pale.
Anangamua.
Yeye kazi yake kuwaombea tu watoto washinde. Umeona? Niseme tu tubadilike. Ifike kipindi tupende cha kwetu. Mbona inapocheza labda Manchester United, wanapocheza Chelsea, mtu anakwenda kibanda umiza, wanajazana, wanabishana.
Kibao.
Ifike sasa na sisi tuipende timu yetu kama wenzetu walioko nje. Mataifa ya nje wanapenda sana timu zao za taifa. Shida ya kwetu sisi bado tuna ule usimba na uyanga upo kwenye timu ya taifa.
Kwani bado upo mpaka leo Mwakitalima?
Nakumbuka hata kauli za juzi, kuna kipindi wachezaji Simba waliwahi kutoka wachezaji zaidi ya 13 kwenda timu ya taifa.
Yes.
Kuna timu moja wakasusa hata kwa walisusia timu ya taifa.
Wewe unasema Yanga sasa hapo.
Sijui kama ndio hao hao walisusia timu ya taifa.
Lakini ni Yanga tu hapo, Yanga.
Sijui. Lakini Simba tipu hatujatoa wachezaji wengi, lakini sisi ndio tumeongoza kwenda kuishabikia timu ya taifa.
Ndio. Kwa kwamba mashabiki wa Simba wazalendo.
Sisi hatubagui. Tunapoiona timu ya taifa, kama jana goli la pili lilivyopigwa nilishangilia ndani. Kuna mwanangu mmoja naye kiherehere akaniambia unaishabikia Mudathiri? Nikaambia wewe, naishabikia timu ya taifa.
Unaishabikia Mudathiri Yahya basi.
Nikamwambia naishabikia timu ya taifa. Mwisho
Na hilo goli la pili la Mudathiri Yahya kama ulivyomuna dakika za jioni.
nikamwambia hilo ni pepo.
Ukalikemea.
Unataka kulazimisha pepo liende kwa mtu. Mimi nakemea pepo liondoke kwenye timu ya taifa. Wewe unataka pepo liende kwa mtu. Nikamwambia mimi nashabikia timu ya taifa. Ndiyo maana
Kula uzi.
uzi nimeununua, bei yake unaijua.
Sandaland. Ndio.
Nilienda nilivunja kabati, nikachukua uzi.
Wenyewe kama una uzi wa sanda umenunua kwa gharama kubwa na kwaje unashindwa kuwa na uzi wa Taifa Stars?
Kwa nini nichukue uzi wa taifa? Nikachukua hii na mke wangu, japo mke wangu yuko upande wa pili.
Unaona kipengele?
Na kipengele nyumbani nilibeba mzigo huu, nikabeba mzigo wa vijola vile vya Kongo, nikabeba na jezi za mnyama.
Kwa inabidi tu kwa sababu waifu anakula kijolo ikabidi tunaubebe kijolo, utafanyaje sasa?
Nitafanyaje nibebe yale mabaka mabaka yao yale?
Kipenda lolo nyama mbichi.
Nitafanyaje sasa? Na Biblia inasema yaacheni magugu na ngano vyoteani kwa pamoja, baadaye tutapembua. Kwa hiyo mimi siwezi kumlazimisha mtu eti lazima uhamie upande wangu. Hapana.
Sasa
Akiona kumenoga, akiona biriani limezidi, atakuja.
vitu vya kina Chaza wa.
Atakapomuona Chazi Awa, atakapomuona Debo Fernandes Mavambo anazunguka pale, anaweka. Unajua Fernandes Mavambo, unajua unapokuwa kwenye ibada yoyote, mtumishi anapokugonga na neno limeingia, huku utasikia watu wananena kwa lugha,
Roho Mtakatifu ameingia.
unakuta roho ameshuka. Sasa unapomuona Fernandes Mavambo anazunguka pale katikati, wewe mwenyewe unajikuta unaanza kupiga danadana pasipo kuwa na mpira. Hatari! Kwa hiyo ile Simba ule upako umerudi. Kwa hiyo ile Simba ule upako umerudi wa Roho Mtakatifu.
Kwa hii Simba ya sasa ni ya upako wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa yule mtakafujo kaondoka kabisa.
Hatuna mtakafujo. Yaani Simba ya sasa ni Roho Mtakatifu.
Sawa sawa.
Unamgonga ibilisi huku, unapiga shetani huku, unawaondoa takataka huku. Yaani ndio ile mipasi kina Fernandes Mavambo anagonga huku, anapeleka kwa Uwesu, anafanya hivi. Unajua ukiwafuatilia hata waumini wakubwa Hata kama ni kuhani Musa. Huwezi ukakuta amesimama tu pale madhabahuni anakuambia okoka, mpende Yesu. Atatoka ataenda mpaka kule madhabahuni, atatembea. Kwa hiyo na sisi mashabiki wa Simba, unatoka ulipokaa kwenye kiti unaenda kuwainua watu kule na vuvuzela langu lile, unasambaza upendo, unasambaza upendo.